Uwe na usiku mwema mke wangu.
Mume wangu, natamani leo tule pamoja chakula cha usiku.
Wewe una tatizo gani? Eh? Mimi si nikupo nakula hapa peke yangu, wewe unaniangalia. Sasa unataka tule wote tena mke wangu, si nitavimbilwa?
Simaanishi chakula hiko.
Kwani kuna chakula kingine tena umepika?
Na hamu na wewe mume wangu, ni muda mrefu sasa hatujakutana kimwili. Nakumbuka mimi ni mkeo na mahitaji yangu ya kimwili. Naomba leo nifanye kama mtoto wako mwenye makosa. Unichape bakora mpaka nikome.
Takufikiria. Kwa kuwa wewe uko peke yako, hiyo itakutosha.
Sawa mume wangu, asante.
Sawa?
Karibu mume wangu.
Asante. Umeamka salama?
Salama tu mume wangu. Asante mume wangu.
Alafu leo nikupo nahitaji kula samaki. Na ukimuunga na nazi nadhani itapendeza zaidi.
Sawa mume wangu.
Haya.
Utakuta nishakuandalia.
Haya. Ubaki salama.
Kazi njema.
Haya.
Hivyo mwanamke, huo uchawi wako unaomwekea mume wangu kwenye chakula mpaka anashindwa kula chakula changu, ukaona haitoshi, leo uchukue beseni langu. Kama uliniona mwenyewe sipo, si ungenisubiria tu mpaka nirudi ndio uchukue hilo beseni?
Samahani Ngano. Vyombo vyangu vyote nimejazia maji. Nimejiazimisha beseni lako mara moja nioshee vyombo. Nikimaliza nakurudishia.
Una lolote, ungekuwa mstaarabu, ungenisubiria mwenyewe nirudi. Tena nakwambia tena ukome kuchukua tena beseni langu. Ukija tena kuchukua beseni langu, utaona nitakachokufanya. Si umenielewa? Na natupa hiyo mivyombo yako.
Ushauri wako ni mzuri sana kaka Majukumu, Lakini mi naona kama nitakuwa na mnyanyasa kijinsia. Eh? Na ni wazi kwamba unajua kabisa tunashauriwa tuepukane na masuala ya ukatili wa kijinsia. Lakini hata hivyo mimi nitaonekana natumia mfumo dume kukandamiza upande wa pili. Wewe hilo ulioni eh?
Yaani usijidanganye kabisa Bwana Kibeko. Usijidanganye. Sasa hivi hakuna demokrasia katika mapenzi. Unaelewa sijui?
Nakuelewa.
Demokrasia haipo kabisa katika mapenzi. Hivi mtu sasa hivi unatoa mahari ili uweze kupata mke. Unajua kwa nini? Kwa sababu hii inaonyesha wazi kwamba ile biashara ya utumwa imerudi katika mfumo wa mahusiano.
Utumwa?
Ndio.
Utumwa kivipi sasa?
Yaani kitendo cha mimi kutoa mahari, yani natoa pesa ili niweze kupata mke, huo ni utumwa ujue. Na ndio maana mwanamke akiingia katika ndoa anakuwa hana uwezo wa kupanga jambo lolote, zaidi yake ni kufuata amri tu.
Kaka Majukumu, kumbe wa zamani sana wewe. Sasa hivi mambo yamebadilika, haki sawa kwa wote.
Hakuna cha haki sawa. Labda hebu tazama hii sasa. Wewe unakupo na shida ya mtoto. Alafu mkeo yeye anachoma sindano. Sasa huo si upuuzi huo? Na ndio maana mimi wake zangu wote watafuata ninachotaka mimi. Umeelewa sijui?
Nakuelewa.
Hawawezi kufuata jambo lingine kwa sababu mimi ndo nimewaoa, yani nimewanunua, nimewaleta katika kama mkoloni.
Sawa, ila mimi nakushauri ubadilike. Epukana kabisa na hizo kasumba.
Mimi siwezi kubadilika. Na siwezi kubadilika kwa sababu ni mwanaume ninayejiamini. Wake zangu watafuata amri zangu tu.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa.
Basi sawa, wewe endelea na majukumu.
Sawa.
Dada. Dada. Dada.
Abe?
Vipi? Mbona kama hauko sawa? Kuna tatizo?
Hapana. Kambale wako tu amenikumbusha mbali.
Kambare wangu tena amekukumbusha mbali wapi dadangu?
Tuachane na hayo. Nitakwambia siku nyingine.
Sawa. Ila nikwambie kitu dadangu. Kambare ni mboga nzuri sana. Kama utaamua kumwandaa vizuri, alafu ukampika supu, ukamchanganyia kidogo na embe mbichi, au ukikosa embe mbichi unatia ndimu kidogo, changanya na tangawizi na binzari nyembamba kwa mbali na vitunguu swaumu, alafu chukua supu mpe shemeji anywe. Kama mtakutana na shemeji siku hiyo, hey, yani mtafurahia sana. Unajua kufurahia, mtafurahia mno.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, hujanilipa lakini.
Hapa.
Asante sana. Ila jambo moja ambalo la msingi sana dadangu, usijaribu kukaa na mawazo sana. Hebu jaribu kuepukana sana na mawazo. Jitengenezee mwenyewe faraja. Hakuna mtu ambaye ataanza kuja kutengenezea faraja kama wewe mwenyewe ukiwa umeipoteza faraja. Kwa sababu faraja huanza kutoka kwako wewe mwenyewe na sio mtu mwingine. Kwa unapokaa hauko sawa, ni jambo ambalo unaonyesha udhaifu wa moyo wako. Kwa hiyo utengeneze moyo wako kupotezea kila kitu kinachokuja mbele yako.
Sawa kakaangu. Asante sana, karibu tena.
Asante sana.
Usisahau kunipitishia.
Sawa.
Hilo lisikusumbue kichwa mwanangu. Lisikusumbue kichwa kabisa mwanangu. Wewe mwanamke unatakiwa uwe mbunifu. Unapokuja unalalamika kwamba hey, sina nini mume wangu kilipanda kilishuka, sio kweli. Tumekufunda unyagoni, umekaa wewe siku 8. Leo unafeli wapi mwanangu? Unatakiwa uzidishe juhudi, umteke mumeo. Fanya vote nilivyokufundisha mwanangu. Unafeli wapi? Kama analala kwako, fanya juhudi hata kula hale kwako mwanangu.
Mimi nahisi hapo kuna kitu shangazi yangu, sio bure. Zubeda atakuwa amemloga mume wangu. Haiwezekani kwangu anafanya shimo la taka la kumwaga uchafu wake, alafu kula na kula kwingine. Mimi nataka mume wangu naye anakula kwangu pia.
Ngano, mumeo matala hayajui. Unaposema anakula kwa bi mkubwa, analala kwako, pia ni kosa kisheria. Alitakiwa hawapangie. Kama siku 3 huku, siku 3 huku. Na unaposema uchawi, unakosea. Unatakiwa uwe mbunifu. Unapofeli wapi? Kama kukucheza tumekucheza. Maana zote tumekufundisha za kumteka mwanamume. Mteke mwanaume, ale kwako, alale kwako, na ikiwezekana hata bi mkubwa akiachika, sawa tu mwanangu. Kwani kuna shida gani ukibaki peke yako? Si unajua ukibaki peke yako ndo unanenepa zaidi mwanangu.
Sawa shangazi, mimi nimekuelewa. Nitalifanyia kazi.
Sawa Ngano, nataka ulifanyie kazi haraka iwezekanavyo. Sio siku ukija hapa uje ulalamike tena hilo swala. Siji mume wangu hali kwangu, siji mume wangu hivi na hivi, sitaki. Sisi wenzako unavyotuona hapa, tokea tuolewe hatujaachika kwa sababu tunazingatia wanaume zetu. Mwanamume sio mtu wa kumzoea zoea, kwa sababu umemzoea unajifanyia upo bize na mambo yako. Sio kweli mwanangu, utafeli. Unatakiwa upambane. Siji tumeelewana?
Sawa, mimi nakuahidi. Nitajitahidi sana kumteka mume wangu. Ikiwezekana hata bi mkubwa aachike. Kila kitu ulichoniambia nitakifanyia kazi. Yaani mpaka anaachika.
Sawa. Kama umenielewa, unatakiwa ulifanyie kazi hilo.
Mume wangu, chakula kitamu.
Yaani katika upande wa kupika tu wewe hauna mpinzani. Yaani wewe unajua kupika mke wangu kuliko hata bi mdogo.
Kwani bi mdogo hajui kupika?
Yaani ukisikia mpishi mbishi kapika mchicha mbichi, basi ndo yule. Na wala sikufichi mke wangu. Yaani popote nitakapokuwa nikihisi njaa inaniuma, nitajitahidi nirudi nyumbani ili nipate kula chakula chako mke wangu.
Asante mume wangu kwa kunisifia.
Na wewe asante kwa kunipikia chakula kitamu.
Kwa hiyo ndio umegoma hata kula hata kidogo mume wangu. Nakuomba ule basi hata kidogo kweli.
Mimi hapa kwako kula chakula cha kawaida na kuomba tu usahau haya maswala ya kupika chakula cha kawaida na mimi kula tumwachie bi mkubwa. Wewe umeniteka katika maswala ya kitandani.
Ina maana ufurahii mapishi yangu?
Mungu aweze kukupa vyote. Kwako mimi huwa napenda sana kumla mpishi kuliko mapishi. Lakini kwa bi mkubwa huwa napenda sana kula mapishi kuliko mpishi mwenyewe.
Oh. Kwa hiyo ina maana mimi nakuvutia sana kitandani kuliko jikoni?
Haswa. Tena ukiwa mbali na nguo zako ndo unanichanganya kabisa.
Sawa mume wangu majukumu. Nitakupa chakula ambacho unakipenda.
Asante.
Kama bado tuendelee.
Mimi siwezi kupoteza nguvu zangu kwa mwanamke ambaye hawezi hata kukata kiu yangu. Kwa hiki tulichokifanya hapa, si bora ningeenda kutumia sabuni tu.
Lakini majukumu, kwani nakosea wapi? Mbona napambana kuhakikisha una furaha? Natumia na mbinu zote nilizofundishwa na za ziada za kwangu, lakini wewe unasema bado.
Yaani unanichosha sana na unanichosha pakubwa mno. Hivi wewe ni mwanamke gani usiojua thamani ya mchi ukiwa katika kinu? Natumia nguvu, napoteza mimi nguvu zangu za kutafuta maendeleo kitandani. Na wewe bado upo tu. Sasa kwa hali hii mimi sinaweza nikafa maskini kama nguvu za kutafutia maendeleo nazimalizia kitandani. Alafu unasema unatumia hadi zako za ziada. Yaani unanipotezea hadi hamu ya kuwa na wewe. Kuna changamoto kubwa katika uboreshaji wa mapishi yako ya kitandani. Jitahidi kuboresha mke wangu. Lakini kwa hili unanichosha.
Basi tujaribu tena.
Sitaki kabisa.
Karibu mume wangu. Pole na kazi.
Asante. Hiko unacholambalamba hapo nini?
Ni askarimu. Karibu mume wangu.
Unaonekana ni hodari sana wa kulambalamba vitu ambavyo vinatumia pesa. Wakati ipo askrimu yako ya bure, wala ushughuliki nayo. Hayo ni matumizi mabaya ya fedha.
Majukumu mume wangu. Ni shilingi 100 tu.
Shilingi 100 unaona ndogo, eh? Ulishawahi kuomba askrimu yako ya bure unyonye na nikakunyima? Alafu nazungumza shilingi 100 tu.
Makubwa. Hadi 100 tu.
Ni nyingi hiyo. Sababu unaona ya bure ipo na ushughuliki nayo.
Mume wangu. Mume wangu. Mbona unafanya majukumu ambayo natakiwa nifanye mimi? Si ungeniita nikusaidie?
Kwa hiyo majukumu umeona ni kuchana nywele tu hizi. Ndio majukumu ambayo wewe unayamudu. Mbona mengine utekelezi vizuri? Kumbuka mimi nilikupata mgahawani. Nilivutiwa sana na ufundi wako wa kupika. Lakini kitu nilichogundua, kuna baadhi ya maeneo huwezi kupika vizuri. Sasa basi, mimi nikupe taarifa tu. Nahitaji kuongeza mke mwingine. Nia na lengo akusaidie majukumu. Kwa sababu vinginevyo naweza kujikuta naingia katika uzinifu, kitu ambacho Mungu hapendi. Sawa sawa?
Ngano mpenzi wangu, kiukweli mimi naona bora ubadilike, kwa sababu si unajua saizi umeshakuwa mke wa mtu eh? Kwa nini usikae tu ukaitunza ndoa yako?
Hata sijui Kibeko. Mume wangu hawezi kunifikisha hata nusu ya safari yangu. Ndio maana hawezi kumiliki vishindo vyangu. Ndio maana nimemteka kwangu afurukuti.
Bado sijakuelewa, sijui unamaanisha nini.
Mume wangu ni mvivu sana kujituma. Pia ubunifu wake katika tendo ni mdogo mno. Na mimi nimeligundua hilo. Ndio maana natumia kila mbinu ili mradi kumpagawisha. Ila yeye kunimiliki mimi mpaka nilizike hawezi. Nafanya naye kila siku, lakini sijawahi kulizika. Ila nikikutana na wewe ni kama sijafanya mwezi mzima. Ni sawa tu na gari zima kulivuta gari bovu.
Hapo sasa nimekuelewa. Ina maana unataka kuniambia bosi wangu yeye kazi yake ni kukaa na kuitegesha, alafu wewe unabaki unajimaliza, si ndio?
Hapo umenielewa. Ndio maana nikikutana naye mara zote namridhisha yeye kuliko mimi. Lakini wewe utabaki kuwa fundi wa maisha yangu. Kwake nimefuata tu mali zake.
Sawa, ila nikwambie kitu mpenzi wangu. Inatupasa tuwe makini sana kwa sababu si unajua yule ni bosi wangu eh? Hivyo inahitajika umakini wa hali ya juu.
Acha awe bosi mjinga. Unamsaidia kazi za shamba na zingine. Au kuna ubaya?
Mimi naona hamna ubaya wote. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Mimi nacheza hii michezo, wewe bado bwana mdogo kabisa. Sisi tunacheza hii michezo. Bado bwana mdogo kinda.
Ah. Basi sawa.
Wewe bwana majukumu, unatamba sana eti wewe umecheza muda mrefu. Umeona bao lenyewe hilo limeshakauka. Yaani hilo bao unapelekewa moto. Oya mwanangu Claudie, mpelekee moto huyo.
Ah, wewe mwenzako mbona achukue raundi hapa huyo anaanguka huyo.
Unanipelekea moto?
Huyu.
Sasa wewe ananifungaje mtu anaitwa Mawingu? Wewe unajua hili linachezeka mawinguni? Hii ilikuwa hapa hapa ardhini.
Mzee majukumu, huyu kijana mdogo sana. Yaani tantalea nyingi vitendo vidogo. Yaani kwa kutamba mtaani hawa balaa. Tuna tabu mtaani hapa kwa kutamba, hao ndio wanajua madraft. Vitendo hatuvioni.
Hapo unajua hii sio ngoma hii.
Alikuwa anatamba sana huyu.
Umeona? Hii sio ngoma hii. Tulia hapa, subirini hadithi iishe. Ili mpate la kusimulia. Umeona mambo? Kaongea Kiingereza. Tunaongea Kiingereza.
Chezaje hapa sasa mimi?
Umechezaje? Hebu mtambue shemeji yako.
Ndo nini?
Valisha kingi hiyo.
Kuwa na kauli nzuri bwana.
Hii ilivyo ni kama kane karata tu. Unaolewa, kuna dume, kuna seti, unaambiwa unalamba mavi kwenye karata. Ndio hapa ndo kuna maneno yake ndo kama hayo.
Nataka nilibadilishe ile game ili ujue kwamba mimi nina miaka mingi katika draft.
Eti mzoefu kacheza kete hii.
Hebu tonde kwanza.
Mzoefu kacheza kete hii. Saba.
Hebu tuondoke kwanza.
Limeisha hili.
Da.
Muda mwingine msitaki kucheza na sisi michezo hii. Sisi wengine kipindi tunacheza ile dude Kipindiko wewe karanga upo kwenye mti unaning'inia. Yaani mzee hana hata ile ndoto ya kuchukua ili aingize mdomoni wewe ugeuke mbegu.
Majukumu acha kuongea, ili game lenyewe umebahatisha tu. Njoo tulirudie tena uone ninavyobadilisha formula ndugu yangu. Njoo, mbona unakimbia?
Umebahatisha.
Baba hujui baba nini tena?
Sijui vipi na wewe. Si umeona mchezo nilikuwa nampelekea tu, useme tu mistake hiyo.
Hujui. Unampelekea wapi babu?
Wewe unaongea nini?
Oya, kabahatisha nini mwanangu? Nilikuwa nakuamini sana.
Alikuwa anatamba sana una. Wewe si unamshabikia shabiki wako.
Hauna lolote mwanangu.
Lakini umeuona huo mchezo?
Hauna lolote mwanangu wewe.
Ah, wewe nenda bwana.
Wewe hujui.
Ufai hata kidogo yani.
Karibu mume wangu.
Asante. Mbona chakula ni kibaya sana. Hakina ladha, kina chumvi nyingi.
Unasema kweli mume wangu?
Ndio.
Samahani mume wangu. Mbona mimi sikupika hivi? Kuna kitu kimetokea hapa.
Ina maana hiki chakula kimejipika chenyewe au? Yaani kuna watu wa ovyo kabisa.
Mume wangu, punguza hasira. Hauwezi kulala na njaa, na ukilala na njaa, hata nikikupa chakula changu hauwezi kukifurahia. Ni bora tu ukajaribu, maana leo nimepika chakula kizuri, utafurahia mapishi na mpishi mwenyewe.
Yaani unamaanisha hiki chakula cha kawaida hiki? Hiki mimi nikila ndo nitazidi kuboreka kabisa.
Usiishi kwa kukariri mume wangu. Hakika leo nimepika chakula kitamu na utakipenda. Naomba basi ujaribu mume wangu. Nakuomba.
Hebu ngoja nijaribu.
Yaani leo umepika chakula kitamu sana. Na kwa upishi huu mimi sidhani kama hata Zubeda anaweza kukufikia.
Mke bora siku zote huumiza kichwa na uhakikisha hufanya kila kitu anachokitaka mume wake. Sio siri nilikuwa naumia ninapokuona uli chakula changu, nilikuwa naumia sana, tena sana.
Pole. Ila kuanzia sasa nitaanza kula chakula chako. Ni chakula kitamu kwa kweli.
Kweli.
Ni kweli kabisa.
Basi kuanzia sasa hivi nitakuwa nakupikia chakula kizuri kitamu sana mume wangu.
Vipi, kuna tatizo?
Samahani mume wangu kwa kilichotokea. Nimekuandalia chakula, twende ukale, usilale na njaa.
Mimi tayari nimeshakula. Na tena nimekula chakula kitamu kutoka kwa mpishi mtamu. Na alafu kuanzia sasa kwa mfumo huu mimi nitakuwa nakuja kula huku. Kwa sababu unaona wewe sasa hivi unalewa sifa. Yaani unanipikia nyumbani mabokoboko?
Mume wangu, leo umekula chakula kitamu asilia, sio limbwata ulizozoea.
Ni kweli.
Achana nayo. Twende mume wangu kale chakula kingine.
Basi mimi niwatakie usiku mwema.
Nawe pia.
Twende basi mume wangu.
Dada yake huyo.
Oh, niambie.
Ah, salama. Wapi tena asubuhi asubuhi?
Naelekea hapo bondeni kuchukua mboga za majani.
Ha. Kwa hiyo leo kambare yohitaji.
Kambale nataka, ila utanipitishia. Ngoja nikuachia hela hii hapa.
Ah, sawa.
Sawa. Ila samahani.
Bila samahani dadangu. Niambie.
Unaonekana ni mjuzi sana wa mapenzi.
Ah, sidhani. Kwa nini umeniuliza hivyo?
Maneno yako tu yamenifanya niamini hivyo kwa ulichokiongea jana. Ila tuachane nayo. Naomba nikuulize kitu.
Auliza tu bila shaka.
Hivi kwa nini mwanamume unamfanyia mbinu zote ulizofundishwa na zako za ziada, lakini anakuwa anaona kila kitu ni bure?
Hapo dadangu ni changamoto. Ila ukweli usiofichika. Unajua sisi wanaume tuko tofauti sana. Na baadhi yetu tunaweza kulinganisha wanawake. Na ndio maana unaweza ukakuta mwanaume mwingine anaweza akampata mwanamke halafu akadhibitiwa kila sehemu na akapata kile ambacho anachokihitaji na akafananisha wanawake wote kama yule ambaye amempata. Na inafika kipindi inaweza akaja akapata mwanamke mwingine halafu akakosa kile ambacho anachokipata kwa mwanamke wa awali. Ndipo hapo shida inapokuja.
Hapo nimekuelewa. Inaonekana wifi yangu anafaidi sana.
Mimi sijaoa. Bado nipo kwanza.
Natamani ningepata mwanamume kama wewe, mwanamume ambaye ni mstaarabu na unajali.
Asante sana dadangu, nashukuru. Acha mimi niwahi.
Sawa.
Unajua mimi hawa wake zangu wananichanganya sana. Kila mmoja ana sifa zake na madhaifu yake. Huyu mkubwa ni mpishi mzuri sana jikoni, lakini huyu mdogo ni mpishi mzuri kitandani. Kwa hiyo ningepata mmoja, naamini akili yangu ingetulia.
Kwa hiyo kaka Majukumu, kwa maisha haya unataka kuniambia unataka kuongeza mke wa tatu?
Sasa nitafanyaje sasa na hali ishakuwa hivi? Na kama unavyojua mimi napenda kula na alafu napenda kucheua. Sasa ningepata mmoja ambaye haya yote anayamudu, mimi hao wote ningewaacha, ningebaki na yeye tu.
Kaka, hayo mawazo yako wewe sio ya kujenga. Hayo mawazo yako ni ya kubomoa. Kwa nini usitafuti utatuzi kwa njia nyingine?
Haya kama angekuwa masuala ya elimu, mimi naamini ningewachukua ningewarudisha tena shuleni kwa sababu elimu haina mwisho. Sasa hapa nifanyaje? Kwa hiyo nitafute tena kungu aje kuwafunda? Na mwanamke afundi mara mbili bwana. Mwanamke anafundwa mara moja. Hata kama baba yake kabila jingine, mama yake kabila jingine, anafundwa mara moja tu.
Sasa mimi hapo bosi wangu, mimi sina cha kukushauri. Wewe unafikiri mimi nitakushauri nini aliyakuwa tayari wewe majibu unayo?
Wewe bado hujakuwa. Ukikua utanielewa na maanisha nini.
Bosi wangu.
Nimefurahia sana penzi lako. Sijaipata fundi kama wewe.
Hata wewe pia unaweza. Na sijui anafeli wapi mumeo, maana umenipa vitu adimu. Kiufupi umeniweza.
Usijali, sababu sina mwingine wa kunitumia zaidi yako. Natamani wewe unakuja tunalala wote, au unalionaje?
Sawa, mimi sina neno, lakini hofu yangu ni kwa mumeo tu.
Ondoa hofu. Natumai tukiwa tunalala wote tutakuwa huru na tutamalizana hamu zetu.
Basi acha tuthamini kilichonyimwa thamani na aliyokuwa juu thamani.
Maneno yako tu, yani wewe. Aya, mi ngoja niende basi.
Sawa.
Aya, bye.
Bye.
Nisamee mume wangu kwa kilichotokea jana. Na leo nimepika chakula kizuri. Naomba uje ule. Na nina mazungumzo na wewe.
Kuhusiana na hili swala la kula, kuanzia sasa hivi nitakupa na kula kwa bi mdogo, kwa sababu naona tayari umeshajiondoa kabisa katika taaluma yako. Mimi wa kunipikia midabwada, na unaona ni jambo la kawaida tu. Aliyakuwa mimi wewe najua taaluma yako katika upishi, sasa umeacha. Kwa kuwa umeacha, mimi kuanzia leo kila kitu nitakuwa nafanya kwa bi mdogo. Kwako hapa nitakuwa nakuja kukupa uhitaji wako kama nikiamua. Na kuhusiana na pesa yako ya kula nitakupa nakupa, kwa sababu kila mtu anakula anachokipenda. Lakini kuhusiana na hili la mazungumzo yako, najua.
Karibu mume wangu.
Asante.
Mume wangu, naomba leo tubadilishe mfumo. Upande kitandani, tuanze safari yetu. Na tukishafika njiani, tunakula, kisha tunamalizia safari yetu.
Sawa. Mimi sina la kusema kwa sababu wewe ndio mtendaji wa yote. Kwa hiyo lolote tu mimi niko sawa.
Kweli mume wangu.
Yeah. Hey, yeah. Chakula gani hiki? Ha? Yaani sijawahi kula chakula kibovu kama hiki. Yaani bora tu niende nikale kwa bibi mkubwa.
Mume wangu, mbona chakula kizuri kabisa?
Hey! Chakula kizuri wakati chakula kibaya kama hiki. Wewe kumbe jana ulibahatisha. Jana ulibahatisha.
Mume wangu, mbona chakula kizuri lakini? Mume wangu, sasa unaenda wapi? Hello?
Unajua siamini kama tupo wote usiku huu.
Sio siku huu tu, na kuahidi kila lizamapo jua na kabla ya kuchomoa, siku zote tutakuwa wote.
Kweli.
Ndio.
Basi leta mzigo. Twende mzigoni.
Mume wangu, mume wangu,
Kangu. Kangu.
mume wangu, nisamehe, samehe mume wangu.
Sikiliza mpo wangu, kuacha mke sio kumaliza tatizo. Ili ulishindwa mwenyewe. Ulishindwa mwenyewe kutekeleza majukumu kama wewe mtoto wa kiume.
Yaani kuna muda mjomba inabidi hizi talaka zihusike ili kuweka mambo sawa. Eh? Kwa sababu kuna muda mwingine hata Mungu mwenyewe anaonekana kama anasingiziwa tu katika haya maeneo.
Hapana mjomba, hata kama mwafumania, wale ni viumbe kama wewe. Je, wewe kufumania nao?
Sasa mimi sinakuwa na uwezo wa kuoa mke mwingine. Mimi mwanaume, eh? Naruhusiwa kuoa mke mwingine. Sasa wale wanaruhusiwa kuolewa na mwanaume mwingine.
Kwa hiyo yule hana nyongo, wewe ni mnyongo wewe peke yako.
Ha? Mimi nasemaje? Sawa, huyu mke mkubwa mimi nilikuwa silali kwake. Na huyu mke mdogo nilimfumania siku hii.
Ni bahati mbaya, yule ni shetani tumempitia.
Shetani wapi yule katembea na mwanaume? Usimbatize mtoto watu shetani mjomba.
Yule ni mtu na akili timamu, wamefanya makusudi. Hivi ni vitu ambavyo wao wamevifanya kwa makusudi. Inafika wakati hata ili neno msamaha nalo tunalibaka. Na wanawake hao wanaolewa ili wakijua kuna neno msamaha wanakosea makusudi. Sasa ifike wakati talaka zihusike ili waende wakajifunze, lakini tukiwa tunakumbatia kumbatia ili neno msamaha litatumika kila siku katika ndoa. Kwa hiyo kuna muda inabidi maamuzi magumu yapite ili kutengeneza mfumo wenye maamuzi sahihi.
Mjomba, mimi nakushauri usiwache wanawake zako ili watendee haki wanawake zako wote.
Kuna vitu vingine mjomba hivi tunavilea tu. Umeelewa? Hili swala la haki sawa, nyinyi hili swala limekuja hapa kisiasa. Mimi sidhani kama hata kwa Mungu kuna hivyo vitu. Kwa sababu kuna wakati inawezekana kwamba mwanamke huyu akawa na mimba, huyu hana. Unataka kusema inakuwa nimetenda haki huku huku sijatenda? Tena inafika wakati inawezekana mwanamke huyu akazaa hata watoto wanne, huyu hana. Ina maana ukutane na 2000 na huko 2000 au huko 10,000 na huko 10,000. Hii iko sawa sawa? Hapa hakuna cha haki sawa. Mimi nasimama yani kama Mungu Baba, mimi ndo nasimama kama baba wa familia hii.
Mjomba, yani ukimacha mke au wake, viumbe vya mbinguni vinatikisika, majani yanatikisika, hata sisimizi wote, hata unavyoona viumbe vya kuku hivi vyote vinalia. Majukumu kacha mke, majukumu kacha mke. Huyu mjomba kama huzuni.
Hizi sera za kwenye vitabu tu. Na kama zingekuwepo kwamba ukiacha mke nchi inatikisika au vitu vinatikisika, hapa tusingekaa. Watu kila siku wanaachana huko.
Kwa hiyo unaiga.
Watu wanaachana maelfu kwa maelfu. Tusingekaa hapa, tungetikisika hapa. Hakuna mtu angefanya shughuli zake. Sera za vitabu msizilete katika maisha halisi.
Iko hivi mjomba, hivyo vitabu unavyosema havijisomi wenyewe. Sera hizo zinasomwa na watu. Zinasomwa na watu kama nyinyi.
Mimi naona tutafute tu namna nyingine mzuri kama unahisi talaka haifai. Lakini mimi akili yangu ilijihusishi moja kwa moja katika talaka, kuachana nao tu. Sasa mjomba, kwa sababu tunang'ang'ania haya malazi, haya twende tuone, tutafute namna nyingine ambayo unahisi wewe itafaa. Lakini mjue kwamba hivi vitu tayari vimeshaathiri katika maisha yangu.
Mjomba, haya sio nani umeyakosea mwenyewe. Imekuasili hii ni mwenyewe kwa sababu nini? Umekosa kutekeleza majukumu yako kama wewe mtoto wa kiume.
Ngano, Waswahili wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Lakini pia Waswahili hao hao wakazunguka wakasema mwana kulitafuta mwana kulipata. Mimi sasa nimelipata. Kitu usichokijua wewe ni kwamba kaka Majukumu alikuwa ndo kama kila kitu katika maisha yangu. Lakini kaka Majukumu alikuwa ndo kama msaada wangu. Mara nyingi sana nimekuwa nikikwambia huu mchezo tunaocheza sio mzuri na utakuja kutusababishia matatizo. Ona sasa, leo hii sina kazi. Wewe unafikiri mimi kaka Majukumu ananitazamaje usoni? Eh? Sina kazi na sidhani kama anaweza akanipa tena kazi. Sasa mi naona tusitishe tu mahusiano. Mimi sitaki kuendelea tena kuwa na wewe kwa sababu leo hii amenikamata, sasa sina kazi. Wewe unafikiri tukiendelea sinatafuta kifo hapa? Eh? Mimi naona bora ufanye tu mambo yako na mimi nifanye mambo yangu ili tuishi kwa amani.
Sawa, mimi nimekuelewa. Najua hayo yote niliyataka mimi, sikukusikiliza mwanzo. Ila kwa sababu ndo ashatokea, basi tukubaliane tu na hali. Sasa hivi mume wangu ameshatambua majukumu yake. Anakula kwangu, anafanya na mambo mengine. Anakula kwa mke mkubwa na mambo mengine anaenda. Cha kukushauri, mimi naona tu utafute sasa hivi kazi sehemu nyingine. Kwa sababu ukienda pale pale itakuwa mtafaruku ni mkubwa sana. Kazi zipo nyingi sana, naamini utapata.
Ngano, mimi ni mzaliwa wa hichi kijiji. Najua pa kutokea, najua pa kuingilia. Kwa hiyo wewe hilo lisikutie shaka. Mimi nitapambana kadri ya uwezo wangu. Najua nitapata kazi na maisha mengine yataendelea. Kwa hiyo nashukuru tu kwa kuwa umenielewa. Sawa, mimi niwatakie maisha mema.
Usijali, yote ni sawa.
Mimi nakubaliana na maamuzi yako uliochukua, kwa sababu nampenda mume wangu, anatujali, anatuthamini. Acha tu tuzidi kumpenda mume wetu.
Sawa, ngoja mimi nikuache.
Haya.
Kwanza natakiwa nikuombe msamaha kwa haya yote yalotokea, nikupe pole kwa yote ambayo yametokea. Sio jambo ambalo tulilitegemea kwamba litatokea. Mi naomba tuliache tu kama lilivyopita, lile limeshapita, limeisha. Sasa hivi tunatakiwa tutengeneze utaratibu mpya, mimi na wewe, ili tuweze kuendeleza mapenzi yetu, tuwe tunapeana raha kama kawaida. Kwa hiyo nahitaji nipate utaratibu wako wewe, tunafanyeje fanyeje ili mradi tusije tukagundulika tena kama vile mwanzo.
Mbwela, kwanza naomba nisamehe kwa kujaribu kwenye mapenzi. Na pia mi naomba nibaki kwenye ndoa yangu. Nimefanya yote yale kwa sababu ya mume wangu. Alikuwa hatimizi majukumu yake, ila kwa sasa anatimiza majukumu yake vizuri tu. Kwa hiyo sitaki nimkwaze tena.
Lakini ukumbuke kwamba wewe ndio ulinivuta mimi katika jangwa la mapenzi. Iweje leo umenipeleka sehemu alafu unaniacha gizani? Nitaonea nini mimi wakati wewe ndo mwanga wangu? Unajua kuna wakati hivi vitu huwa vinatokea. Sawa. Mimi nimeshakubali kuaibika, kudhalilika. Huenda hata na wewe pia uliaibika, mumeo amekuchukulia tofauti, lakini hebu tuyaache hayo. Tuendeleze tu penzi letu. Tutajiiba. Wewe uliniambia nije nyumbani kwako, ndo shida yenyewe ilipoanzia. Lakini unaona ulivyokuwa unakuja nyumbani kwangu, ilikuwa ni safi tu na tunamaliza mambo yetu safi. Kwa hiyo tunaweza basi tukaendeleza hivyo, ukawa unakuja nyumbani, tunafanya, narudi na maisha yanaendelea. Mumeo hatojua tena chochote kile.
Mbwela, haiwezekani. Maana nilikuwa nafanya vile si kwamba nilikuwa napenda. Alafu zile zilikuwa si tabia zangu. Nilikuwa nafanya vile kwa sababu mume wangu alikuwa hatimizi majukumu yake. Pia nashukuru sana nimemalizana na mume wangu na tumesameheana kwa kile kilichotokea. Na sasa hivi anatimiza majukumu yake kama kawaida.
Sawa. Ng'ombe halazimishwi kunywa maji. Na mimi nahisi hapa kwa sababu nakosa ushirikiano kwako, huenda kaleta tatizo. Wewe ndo ambaye ulitaka na wewe ndo umeamua kukataa sasa hivi. Lakini ukumbuke tu kwamba kiasi gani umeniathiri, umeniumiza kiasi gani, kwa sababu umenionjesha mapenzi matamu alafu leo unanisanua, unanikataa. Kiasi gani inaonyesha kwamba haukunipenda, ulikuwa unafanya na mimi tu ili mradi. Lakini sawa, mimi tu ni kuombe jambo. Kuvunja mapenzi yetu isiwe ndo tumevunja tena udugu na urafiki. Sasa hivi tumekuwa kama ndugu. Naomba tubaki kuwa watu wa karibu, tuwe kaka na dada. Nitakuheshimu kama unavyotaka nikuheshimu. Nitakuheshimu kama dadangu, nitakuheshimu pia kama mteja wangu wa samaki, Pia nitakuheshimu kama ni rafiki wa kijijini hapa. Naomba usinichukie. Naomba hata ukiniona siku moja usitengeneze kitu chengine tofauti, kitaniumiza. Natamani nibaki kuwa nawe karibu tu, hata bila kufanya chochote kile.
Hapana, hilo haliwezekani, maana nikifanya hivyo nitahatarisha ndoa yangu.
Ah. Asante mke wangu.
Aya, asante pia mume wangu.
Wacha mimi niende kwa bi mdogo.
Sawa mume wangu, japo mimi bado nina hamu na wewe, ila inabidi uwahi kwa mke mdogo kule.
Ingawa kwa sasa hivi najiuliza nitapikiwa nini mimi kwani.
Ndo utafanyaje tena, ndo mkeo wewe nenda, ukikuta amepika uji, amepika makande, sawa. Ikifika zamu yangu nitakuja nitakupikia chakula kizuri. Na muda umeenda sasa hivi inabidi uende kwa mke mwenzangu, asije akakasirika bure, na kati mambo yashaisha. Sasa hivi tunataka kuendeleza amani.
Haya.
Aya. Aya, nenda basi usichelewe.
Haya, asante.
Aya, bye.
Haya.